Yes, hamjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu katika siku na tariki hii ya leo. Ni mimi wenu ule ule tu ambaye mnamuona, ni mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Mfalme wa habari, nimeaterire bwani, nimeshuka, nimekuja kabisa mbio moja kwa moja kabisa nikikupatia habari zetu za siku ya leo. Ni mimi ule ule tu nikiwa pambele ya mikrofoni ya Holly Official na Kwetu TV kabisa, nikiwa hapa bila shaka kabisa nikupatie moja kwa moja ni kitu gani kinachoendelea katika uwanja wa mapambano, uwanja wa mapambano kabisa. Tunaenda kwanza tukisoma mesaje mbalimbali ya watu ambao wameendelea kutuandikia. Hapa tuko na DJ Bianga. DJ Bianga anasema tunashukuru. Antuka na mimi nashukuru Papa DJ Bianga. Tuko na Sultani Muhumuza, anatupatia makreme, anatuambia papa kula kwanza kukreme dimi usikie kisi mambo iko utamu. Ndio vile anasema. Tuko na Ja 799, anishajijua ni nani. Tunamsalimia naye anasema nini? Kula kreme bwana, nimekula kabisa papa. Wakilongo Mwataminwa naye ametuandikia anasema Mungu iko kwetu kabisa. Ni mzuri kabisa. Crypto Hit anatuandikia anatuambia waambie mkiingereza baba, mkiswahili abasikie. Antuka nitawaambia mkiingereza sasa, juu mkiswahili wananipinga. Sasa huyu ni Esther I6S anasema hivi, M23 ndo Wanyamulenge, Watusi ni Wanyarwanda, sio wa Kongo, wote ni adui. Antuka. Aha, huyu anasema nini? Huyu banamuita John Basimine. Huyu anasema Riviere Mubimbi. Okay, njoo ile Riviere ya buchafu banaita Riviere Mubimbi. Asante sana kunikosoa sababu sikuwa na jina la mimi na kama ni Riviere ya buchafu, ya mai ya buchafu. Aha. Rosette Laini anatuandikia anasema bonjour famille, bonjour famille, bonjour, bonjour. Nyie wote bonjour kabisa, tunawasalimia. Huyu naye banamuita nani? Mami Saidi anasema kaka, nitumie nimero yako. Oh, mon cher ami, ma sœur que j'aime beaucoup. Nimero yangu utaponda pale kwenye banaandika Holly Official, uponde tu pale, utapita unaona namba zangu pale. Yani ukiponda pale utaona description, kisha unapita unaona namba zangu ziko pale kabisa bila shaka, na unaweza ukaniandikia gisi unataka kabisa. Ha, namba zangu ziko. Mwingine ni anamuita Patrick Mubaki anasema mzee wa kazi na kufuata 5 juu ya 5, niko Amerika Missouri, Jospin, Joplin. Aha, mtoto wa Kirega anaendelea na kupeperusha habari. Antuka. Ndio mtoto wa Kirega huyu iko naendelea na kupeperusha habari zake kabisa. Bila shaka sisi hatuna stress bandugu yangu. Nous n'avons pas de stress ici. Ici c'est pas la part de stress, hein? Non non. Hapa hatuna nafasi ya ma stress bwana. Hapa kabisa ni moja kwa moja tunakupatia habari bila shaka kabisa na bila boga, tunakupa moja kwa moja kabisa, na hapa ni mzuri sana kabisa. Ha? Ni mzuri kabisa. Tunashukuru sana watu wote ambao wanaendelea kutufuata na kutuandikia hata kwenye commentaire yako. Tunasema kabisa merci mingi. Tunasema kabisa aksante, aksante sana, aksante kabisa. Tunasalimia batu yote benye biko mu groupe WhatsApp yetu ama mu familia yetu kabisa. Tunasema jambo kwenu wa ndugu. Mmelamuka namna gani? Watu wote ambao wanakuwa ndani ya group WhatsApp yetu family, na hapa tunawasalimia kabisa tukisema ya kwamba mambo biko mzuri. Tunaenda huku ngambo za Luhinja Bukavu, masasi iko nalia saa hii kabisa, vita mapambano iko hapa Luhinja, Luhinja kabisa.
Mapambano ilianza depuis 5 heures mpaka saa hii tuko tunaongea hapa, ni kaku kaku kabisa. Wazalendo wanaendelea kupambana pamoja na M23 AFC kabisa, wanaendelea kubomolana kule yulu ngambo za Luhinja huko, na kulipita vitu vimoya maana ya danger kulipita mambo ya hatari sana huku ngambo tu za Luhinja. Bilikuwa jana bajama balikuwa biko wanasonga bugali yabo, biko wanasonga kabisa bugali mukichungu kya ambi, bashatia maya bugali banangoya tu bakase e bwana, nabyo bilipita sasa. Après cela baliona mikono mbili tu inakena nyangula maya bugali inaitia pembeni. Mikono mbili bandugu yangu, mikono mbili ilikuwa inanyangula maya bugali inaitia pembeni. Ba M23 wakasema hata hii vitu tuko tunaona ni vitu gani? Donc nikwambie kama bokoko ilifanya kazi. Bokoko esali mosala moko ya makasi. Donc nikwambie kama bokoko na biso esali mosala moko ya makasi. Kama tunaita bokoko, kama tutaita nini sijue, me ni bokoko ya ba tata na biso. Inafaa ife nao kazi. Kuya mfer, iya iko affaire ya mutu umoya, iya iko affaire ya président de la République tu, hapana. Hii ni affaire ya bakongole. Hii ni affaire ya bakongole hii. Haiko affaire ya mutu umoya papa. Ukileta munjia ya mutu umoya basi unagonga beton. Iyi ni affaire ya batu yote, ni affaire ya makila, eloko ya makila njoi, eloko ya mabele, eloko ya mabele. Mimi nakwambia mambo ilikuwa ni hatari sana, na iliposhusha tu ile chakula hivi, masasi ikaanza. Uko unaona vile vilikuwa masasi ikaanza pa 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 pa, bajamaa walikuwa taba ya kasi pa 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 pa, masasi ikaanza, bakakimbia bakabatosha pale kwejikota yabo kwenye balikuwa, bakabakimbiza. 19h masasi ikakuwa inakata. 5h tena isai tongo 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 tongo, babandi mosala bazalendo banaanza tena pigana nabo. Mimi nakwambia sai Luhinja mambo inawaka, mimi nakwambia ngambo ya Walungu huku tu. Donc ni kusema Luhinja sai ewane bitu biko matata kabisa. Mzee Isa hapo Tanzania nimekusalimia bwana, nimekusalimia Mzee Isa. Sabuni nimekusalimia pa Uvira huko kabisa. Didier nimekusalimia mzee wangu, ndugu yangu nakusalimia kabisa. Micheline nimekusalimia. Chibalonza, mama Chibalonza, habari zako ndugu yangu. Viki Viki biko aye bwana, ndugu yetu Safari, mzalendo wa kweli. Pole sana na mapambano papa Safari, tunasema pole sana huko. Huyu ni mzalendo wa kweli kabisa hapa Mobilambo Bisambuke huko kwa Ngoma Nzito, ngambo ya Ngoma Nzito huko kabisa. Yeye ni mzalendo wa kweli kabisa. Auguste Tungane tunakusalimu kabisa. Hassan Nadia tunakusalimu kabisa. Daniele tunakusalimu. Papa de Baba tunakusalimu. Shabade, tunawasalimu nyie bote bwana. Welcome tunakusalimu. Nzila nawe tunakusalimu kabisa. Waza waza wa wazazazu tunawasalimu nyote kabisa, tukiwaambia kabisa habari zenu bwana. Shukuru bwana, tunakusalimu papa Shukuru, tukisema pole kwanza na kijana wenu ambaye aliyepotea, lakini atapatikana katika jina la Yesu. Huyu ni Jordan ambaye bali beba hapa Goma, balimpoteza kabisa Jordan, me tunataka kabisa mtu wa roho mwema amurudishe kabisa. Amurudishe pepe kabisa mzee, tunataka murudishe batoto barudie ku masomo bwana. Munabeba batoto sana. Maorgane amuyachoka na kujisha maorgane, Amuyachoka na kujisha maorgane. Ay, ay, ay. Bitu ya mbaya sana kabisa. Bitu ya mubaya sana kabisa.
Batu yote ya mfamie yetu tusapoti Holly Official Family. Tunasema jambo kabisa huku kote kwenye muko, tunasema jambo. Na wewe ukitaka kuingia katika familia yetu, basi ni karibu sana, utaponda tu pale kwenye wanaandika Holly Official, na ni hapo kabisa utaponda chini ya titre, na hapa kabisa utatupata bila shaka kabisa. Mimi ni yule yule wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, nikikwambia tu kwamba ngambo za Luhinja huko kabisa mambo inakuwa mambo kabisa, mambo inakuwa mambo huko ngambo za Luhinja na bitu binakuwa matata. Corneille Nangaa bitu binamwingia mu magoti hapo ambapo Opinion Internationale imetoa kibarua inasema ya kwamba inabidi aulizwe watu zaidi ya 5,000, 5000 personnes ambao walikufa mu entrée ya M23 Goma. Donc wakati tu baliingia 5000 kwanza ikaenda mbinguni 5000. Sasa hatuyasema na aba wenye biko banapotea, hatuyasema kabisa. Donc ni kusema droit de l'homme inashimama, inaanza kuréclamer na kumwambia ya kwamba ni lazima ajustifie wenye aba batu balizikiwa ili kwamba bapate kujulikana kwenye biko bote kabisa. Hapa Corneille Nangaa mate inamwingia mkinywa, anaanza kujiuliza nitafanya nini, na yeye anajibu anasema ya kwamba iko ndani ya lutte, eh? Anasema iko ndani ya lutte de guerre. Anasema ile rapport ambao waliitoa ya OMS ambao ilitoa na Opinion Internationale ya droit de l'homme, anasema ya kwamba ile yote ni uongo wanasema, sababu wao wakati walipoingia walikutana FARDC ilikimbia na ikaacha maarmes, ikaacha kila kitu kyote, na zaidi ya yote watu population walichukua maarmes mingi sana, na wao sasa walikuya wakashimamisha ile yote. Wanasema ya kwamba bakuwa wanaangalia mazuri yenye M23 ilifanya kuliko mabaya. Zaidi ya yote aseme walikuwa wamekata moto, wamesha kurudisha moto, mai ilikuwa haiko, wamesha kurudisha mai, na banque gouvernement ilifunga banque, lakini wao wanafanya banque yao ya coopérative ili kwamba ipate kuangalia kama inaweza kusaidia watu. Ndio vile wao wanasema, ni wao wanasema. Kisha anasema ya kwamba ile kufunga banque ni punition ambayo gouvernement ama Tshisekedi anapatia population ya Goma na Nord na Sud Kivu. Okay, nataka kukuuliza tu, wewe unaviwazia yako nini papa? Wewe unasema nini? Eske bile vyenye anasema ni kweli wala ni uongo mtupu? Wataulizwa. Nasema hivi, mwisho inakaribia, vita inamalizike, imalizike. Mwisho inakaribia, vita imalizike. Kisha après vita, après hivi vitu vyote vyenye tuko tunapitia hapa mchana na busiku, nini mauaji nini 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 nini, vyote vyenye tuko tunapitia hapa kwa hii muda yenye tuko tunaongea mie na weye na nyie, kwa ndugu zangu, kutakuwa kitu banaita justice. Kutakuwa kitu banaita justice itashimama kwa nguvu yake. Muko munacheza na vitu amuye vitu vye muko munacheza navyo. Kutakuwa kitu banaita justice kotelema, justice itashimama. Na sa justice itashimama, batu mingi batafungwa, batu mingi batafungwa. Juu ya nini? Weye ule unauza parcelle za leta, unaanza jenga ko nyumba, batakuya batapisha tracteur mwazile parcelle zenye muko munajenga jenga. Bandugu yangu, kama muko mayele, mulipasha kufanya nini? Mulipasha njo kufanya nini? Mulipasha Kukimbia ile malheur. Mulipasha kimbia malheur na kuangalia kitu gani mnaweza mkafanye, sababu amujue kwenye kenye kiko. Bandugu bapenzi, musiuze maparcelles zenye M23 iko inabapatia, parce que demain ou après demain gouvernement itarudia. Hapana, inaweza itarudia na haiko mbali. Gouvernement si iko hapo Uvira, gouvernement iko Mwenga, gouvernement iko Bunyakiri. Munazania siko mbali na nyie, muviangalie tu, acha niwaoneshe. Gouvernement iko Mwenga, make kule Makamituga yote ni gouvernement ile. Gouvernement iko Tubimbi, Walungu. Gouvernement iko Uvira. Kuanzia Mungomo kule kote gouvernement iko. Bo, muniambie sasa nyi venye Mungu anasema sema oh, gouvernement haitarudia, iko aux portes de Bukavu. Tukuye hapa Goma, hapa Goma. Gouvernement iko fasi mingi. Hapa tu Munyiragongo hapa gouvernement iko pale. Nibambie le kweli, hapa Munyiragongo si wazalendo biko pale na FARDC iko pale, mboa baya batoshaka pale. Bandugu yangu, mufanye angalisho, faites attention. Musiingie mumutego, musiingie munini mumutego. Ile mimi nabambia ni kweli, tena ni kweli sana. Musiingie mumutego puisque banaweza kia baujishia maparcelles, banaujishia manyumba za leta, banaujisha, banawapatia mafasi maviwanja ya kutia soko nini, mekesho leta itakuya inarudisha byake na utaomba. E aussi utaingia mu justice, ulifika aye kwanza uza bitu ya leta, nyie bote mtaingia mu justice. Omweke kukue tolérance, ndio tunaweza sema omweke kukue tolérance, sema non, c'était époque de guerre, c'était époque ya ba hein, ya ba terroriste, ndio banafanya kitu banaita seme tubahurumie tu, tubahurumie tu. Mais sasa leta sasa itakuwa itatumikia wapi? Ulizo yangu sasa ile. Balishauzisha mairie, balishauzisha Kansayo, balishauzisha SNCZ, balishauzisha fasi ya mingi. Sasa leta sasa itakuya itatumikia wapi? Je me pose cette question. Et puis na nyie munijibie ku commentaire, muniambie sasa leta itakuya itatumikia hapa na hapa na hapa. Nye baimbwa ba Sarambwe, nye baimbwa ya Sarambwe ba M23, muko munafanya vitu vinye kosa vya butoto, donc muko nafanya vitu na amuwazi. Eske amuko naona kama muko munaingiza dégâts mu population? Nyi amuone nyi muko munapakiza population bongo aseme hatutatokaka mpaka siku Yesu anakuya. Okay, ça va, musitokake, mubaki na njosuwe yetu, mubakie pale mkwe munaona sasa mambo gisi kwake haiko blague. Nyie musitokake, mkuwe sasa munaona gisi mambo haiko muza. Nashi tunapenda musitoke. Na mimi napenda kabisa musitoke, mubakie tu pale. Ndio mtapata cha mtema kuni, mtaona kenye imbo ilioneaka kumugezi. Mutaona, mtalambula soso na lulimi. Hii niko nabambia ni kweli. D'ici peu de là, hapa kidogo, tambo kidogo hapa, gouvernement itarudia. Il faut banque zitumike, il faut ma institution za l'État zitumike.
Il faut batravailleur barudie mkazi, il faut balimu balipiwe, il faut mahopitali zilipe, il faut kila kitu yote ilipiwe, gouvernement itarudia. Hii venye muko munasikia ni film tu yenye biko banabazoea, banabachezesha chezesha tu, banapenda ile manégociation. Mushasikia tena négociation Amerique, mushasikia tena négociation Doha, mushasikia tena vile. Donc ni kusema binashindikana, binashindikana, binashindikana. Hapa ni mapambano kwingine. Ndio maana unaona wazalendo wanasema no, shi hatuna pozi, tutaendelea tu, tutapiga shenzi mpaka isikie, mpaka adabu irudie. Wandugu wapendwa, ukitaka kuingia ndani ya kundi yetu, wetu utaponda pale kwa maandika Holly Official chini ya titre, na hapa utapata nimero zetu za ndani kabisa. Na zaidi ya yote ponda subscribe yako. Ewa ni muponde subscribe papa. Musheye, mutumetume hii message kubatu yote kabisa, eh? Tuko na besoin ya watu wengi, eh? Visibilité, tuko na besoin ya visibilité. Niko nayo besoin visibilité. Ndiza fanya gisi yote me nipate visibilité. Mimi niko na besoin ya batu muangalie, muone, mukomante, mufanye visibilité. Tuko nayo besoin kabisa 100%. Eh? Wandugu wapendwa, kama vile ninayowaambia, mponde subscribe kabisa. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Eh? Nikwambie kama huku Walungu njo kwenye moto iko na waka, make moto epela. Huku moto iko na waka Walungu muza ya kusakana te. Na huku ngambo za Nyiragongo nako kuna lala maake mabale sirbale kabisa huku yulu Nyiragongo. Penye biko Goma balisikia masasi ya usiku, balisikia mabombe usiku kule ngambo ya Nyiragongo, pembeni ya parki ya Virunga, chini ya kilima ya Nyiragongo na Nyamuragira. Pale ndio kwenye biko wanapigia pale kwenye walikuwa wanachomea makala zamani, ndio kwenye biko wanapigania pale kabisa. Ndio njia yenye nilipitaka niko nenda kule kwejikota kule yetu antu.